Yes, nakusalimu kwa jina la Yesu. Hujambo? Natumai kwamba uko mzima na mimi pia niko mzima. Naitwa NDUNG'U wa Naivasha na hii ni Wanaivasha TV. Ukitaka kutupata, ingia pale YouTube, search Wanaivasha TV ama NDUNG'U wa Naivasha na utatupata pale. TikTok Wanaivasha TV, YouTube, Facebook NDUNG'U wa Naivasha na Instagram Wanaivasha TV. Utatupata pale na Mungu atakubariki sana. Endelea kutufuata. Natumai ya kwamba uko mzima. Kazi yetu ni kulainisha mambo ikae kulingana na inavyostahili. Asanteni kwa kuwa pamoja na sisi. Kufika mahali tumefika, tunajua ni Mungu, maana hakuna nguvu za mwanadamu zimetumika mahali pale ili tukaweza kuwa hai na wewe uweze kuwa mahali ambapo uko siku ya leo. Kwa hivyo ni vizuri kumshukuru Mungu kila wakati. Kila wakati unamshukuru Mungu, unamwambia ni asante. Maana kumshukuru Mungu ni jambo moja la kumuonyesha ya kwamba unafurahia vile amekutendea. Maana usiposhukuru kwa kile kidogo uko nacho, hautaongezewa ingine. Sasa wewe ndio utakuwa na deni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka kusema kama hautashukuru kwa kile uko nacho kidogo, ushukuru kwa sababu ya uhai, ushukuru kwa ajili ya afya ya mwili. Mungu amekupa chakula na cha kunywa, mavazi na kwa kulala amekupa, kama ni kazi amekupatia. Ni wengi sana wanatafuta kazi lakini hawapati. Ni wengi wanatafuta kwa kulala lakini hawapati. Kunao wanalala nje. Ukizunguka nje usiku utaona kuna watu wanalala nje. Wamekosa kwa kulala na sio kupenda kwao. Maana ile situation mtu ako sio kupenda kwake afike mahali amefika. Hata wale ambao ni matajiri, kama uko na pesa, sio bidii yako imekusaidia kupata zile pesa. Sio bidii yako imekusaidia kuweza kufika mahali umefika. Biblia inasema Mungu anabariki watu wake hata wakiwa wamelala. Haleluya. Hata ukiwa umelala, baraka yako inaweza kukujia. Maana kilio ni usiku, mchana, asubuhi unakuta ni kicheko. Haleluya. Kwa hivyo usiseme ya kwamba mahali umefika ni neema ni nguvu zako zimekusaidia, ama ni kuchora kwako, ama ni hekima yako. Lakini Mungu anasema anabariki watu wake hata wakiwa wamelala. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukishukuru kwa sababu ya kile kidogo uko nacho, unajua ya kwamba tunaomba mambo mengi sana. Tunaomba mambo mengi sana. Kuna watu ambao ni wagonjwa, wanaomba wapone. So wanaomba uponyaji kwa Mungu. Kuna wale ambao hawana chakula ya kutosha. Pengine kuna siku wanalala njaa, kuna siku wanakula hawashibi, wakipata leo kesho hawatapata. Mwingine akikula asubuhi hatapata ya lunch. Mwingine akikula lunch hatakula supper kwa sababu hana. Sasa huyo mtu anaomba chakula ya kutosha. Anaomba ya asubuhi, anaomba ya lunch na ya jioni anaomba. Na wewe uko hapo, uko na chakula na cha kunywa, uko na ya lunch asubuhi na hata jioni na kila wakati, hata uko na ya kupeana. Sio bidii yako. Maana tunaona wengi wanaamka asubuhi mapema. Mwingine saa 10 ameamka, saa 11 ameamka, 6 ameamka, lakini bado analia shida. Ushawahi jiuliza ni kwa nini bado wanalia shida na wanaamuka mapema? Mwingine anaamuka saa 2, saa 4, saa 3, saa 1, lakini yeye halii shida. Ako na chakula cha kutosha, ako hata na za kupeana. Maana sio bidii inatufanya tufike mahali tunafika. Haleluya. Lakini kumtumainia Mungu na kumgoja Mungu Na neema ya Mungu yeye mwenyewe ndio inatufikisha mahali tumefika. Neema ya Mungu ndio inatufikisha mahali tumefika. Haleluya. Yaani huruma ya Mungu inashuka, unabahatika kutembelewa na hiyo huruma ya Mungu. Unabahatika kutembelewa na upendo wa Mungu. Yaani unaishi kwa neema, maana sisi ni wana wa imani. Haleluya. Unamwamini Mungu na unakuta bado wewe ni muhitaji. Kuna vitu unahitaji lakini haupati. Lakini siku ya Mungu itakapofika, yeye ndiye anajua ni siku gani hiyo itafika, na akubariki, akuinue, maana kama unamwamini lazima hiyo siku itafika. Haleluya. Kwa hivyo usikufe moyo. Mshukuru Mungu kwa kile uko nacho. Uko na uhai, shukuru Mungu kwa uhai. Unaweza kuwa uko na uhai lakini hauna afya ya mwili. Haleluya. Hiyo ni kusema wakati wowote unaweza ukapona, maana bado haujakufa. Uko hai, ni kumaanisha bado haujaisha. Haleluya. Kwa hivyo mshukuru Mungu kwa ajili ya uhai, mengine yatajileta. Mshukuru Mungu kama uko na afya ya mwili, mengine yatajileta. Kama uko na chakula na cha kunywa, wewe mshukuru Mungu, mengine yatajileta. Maana tunataka mambo makubwa, lakini hatuoni haya madogo ambayo Mungu ametupa. Haleluya. Kwa hivyo ni vizuri kujua tuishi namna gani ili Mungu asije akatuacha, ili Mungu asije akakasirishwa na sisi, ili Mungu asije akakataa kutupatia kile tunataka.